Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Ibrahim Ambokile, tumalizie kwenye hili. Simba Sports Club ametoka kusare na Coast, ametoka kufungwa na Young Africans. Kesho ana mchezo dhidi ya Prisons, na mchezo ambao tunaweza kusema msimu uliopita alipoteza kwa Prisons. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba kiujumla? Tunafahamu wapo katika psychology ambayo sio tangu wafungwe na Young Africans, wanaenda kwenye mchezo mwingine ambao timu iko ugenini na watu wakiwa wanakumbuka kwamba washawahi kupoteza matokeo kwao.
Kwanza mechi ya Simba na Prison Mbeya ni mechi bora, ni mechi ngumu, ni mechi ya visasi. Kwa maana kwamba Simba ilifungwa na Prisons 2-1 Samson Mbangula, lakini pia Simba inakwenda kukutana na Prisons wakati na yenyewe pia imetoka kufungwa. Na Prisons na yenyewe pia imetoka kufungwa na Azam. Unaona jinsi gani ambavyo umuhimu mkubwa sana wa kupata alama tatu ni mkubwa kwa timu zote mbili. Nini nataka kumakinika nacho? Ni kuweza kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza Prisons na kwa Simba. Hizi pointi tatu hazina umuhimu kwa Simba peke yake. Hata Prisons nao wanazitaka vile vile, ndugu zangu maafande wa jela jela wanazitaka alama tatu. Sasa ili wakazitumie, ili wakazipate, ni kuweza kutumia nafasi ambazo wamekwenda kuzitengeneza. Kuna mtu anaitwa Mayombya. Ni waonye Simba mapema hapa. Mayombya yule ni wa moto. Wakamakinike naye kweli. Lakini Simba kama watamfanya Leonel Ateba acheze kwenye sanduku la mwezi mchanga kwa asilimia kubwa, ninaona huenda akawatoa kimasomaso Simba kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Yes. Yeah.
Lolote la mwisho.
Yeah. Lolote. Simba isipokuwa makini itapoteza derby ijayo. Kwa maana kwamba kufanya maboresho ya kikosi chao. Hawataki kupanic. Tuheshimu TFF na viongozi wake. Hii TFF iliitwa ya Simba wakati Simba inachukua ubingwa. Hii TFF inaitwa ni ya Yanga wakati Yanga inachukua ubingwa. Sasa mimi nawapa password mashabiki wa Simba. Wakati wao wanachukua ubingwa, wana Yanga wanaamini TFF ni ya Simba. Yanga alikuwa hawana kikosi bora. Yanga alikuwa anatembeza bakuli. Haya, msimu huu Simba wanatembeza bakuli. Si wana kila kitu. Maana Simba ndani kuna shida. Na wasipoitoa shida hii itaendelea kuwaumiza miaka yote. Siasa ndani ya timu wasipoziondoa zitawatesa kila siku. Kila siku Simba itateseka. Walete wachezaji ambao ni bora. Na kutonyea hii hapa. Ukiona timu ya Simba Yanga imeweka kipaumbele kwa wachezaji wazawa, jua mbele ni msiba. Nakwambia ule kweli. Nchi hii hatuna wachezaji bora.
Hataki kupewa kipaumbele.
Sasa huna ubora na kupewa kipaumbele. Yaani mimi nafanya biashara nipate hasara kwa sababu wewe Mtanzania? Haiwezekani. Haiwezekani. Issue ni kupata wachezaji ambao ni bora. Unaelewa vizuri? Yaani ukishaona timu ina promote watu, kuna kipindi mpaka Ditram Nchimbi akaitwa kinda hapa mjini. Ditram Nchimbi kinda lile, wewe una hela na kutafuta wachezaji wa maana wewe. Unaelewa vizuri unachosema? Faidi Musa anacheza Yanga Afrika. Kwani mzee yule quality anacheza wapi pale? Anacheza wapi pale Faidi Musa? Kila Dennis Nkane. Sawa, wakina Kibwana Shomari wanacheza wapi? Quality. Quality shida nakwambia. Lakini ukiona kipaumbele timu yote kubwa Simba Yanga. Simba Yanga kwa wazawa hela hamna. Kuna magumashi kwenye usajili wa kutafuta wachezaji ambao ni bora. Lakini vinginevyo hawana hata mpango nao. Laiti kama angekuwa na maokoto kweli kweli hawezi. Unamchukua nani?
Ingeweka limit ya wachezaji wa kigeni, maana hata kikosi kingekuwa hakina wazawa.
Lete foreigners wote kama Uingereza. Ninakuthibitishia.
Yaani uko na Simba Yanga hazidili na, yani zinadili na wazawa ambao bora wao tunajuana. Hela. Ndio unakuja kusikia Kagoma milioni 30, si Nickson Kibabage milioni 30. Ni pesa za kawaida hizi, hatuna namna, tunafanyaje? Unaelewa ninachosema? Lakini Simba kweli, niambie mwenyewe hapo, kuna watu walikosa namba pale. Kichuya kwenye peak performance yake alipokuja Miquissone mechi 3-2 benchi. Jimson Mwanuke benchi. Si ndio? Walikuja dogo mmoja anaitwa nani? Walikuja kina bwana mdogo Rashidi Juma. Tuulizane, wana Simba vijana wameanza leo na wewe? Vijana wameanza miaka mingi pale. Lakini umeleta watu aina gani? Rashidi Juma alikuwa mzee.
Tunaona kwa upande wa wazawa Simba na Yanga kuna nafasi mpaka sasa hivi wageni wamekosa namba. Ukiangalia upande wa Simba, upande wa Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, upande wa Young Africans mabeki wa kati, kumtoa Jobu na kumtoa Baka.
Mimi sipingi ubora wa wachezaji wazawa waliokuwa nao. Kwanza ninawapongeza kina Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kushikilia bomba miaka yote hii ya Simba ya mafanikio. Lakini bado jaribu kuangalia, sitaki kuamini kama kweli Simba malengo yao yalikuwa ni kuisha robo finali miaka yote. Lakini kama kweli wangekuwa wanataka kuvuka zaidi ya pale, wale wangeletewa challenge nyingine, wale wasingekuwepo mpaka leo hii. Yaani ni mbaya, unasema unamsifia anayekimbia wakati uangalia anayemfukuza ni nani. Sawa? Ukiangalia Mohamed Hussein amewahi kuletewa kina nani? Si ndio? Leo Ibra Baka unakuja kumletea mtu ambaye hana hata exposure michuano ya kimataifa. Atakaa benchi ndio yake na Doumbia. Kacheza chochoroni chani huko, katoka zake hapa huko kacheza Doumbia, kacheza wapi she? Anakuja kukutana na watu washafika finali, watu washafika robo finali, anacheza wapi? Wakina Gift Fred. Sasa tuulizane hapa. Gift Fred na Bakari Nondo Mwamnyeto, nani mwenye exposure kubwa? Ndio maana nikasema Simba wao walichagua maisha yao. Wangewaletea watu. Unaleta sana Kolibali. Lete mtu wa maana kafika robo finali kama Mohamed Hussein. Sifa yake hii inapandisha mashambulizi afu inalinda bora. Uone kama anacheza. Unaelewa ninachosema? Yaani ana talent kubwa sana. Lakini ubora wa kuifikisha Simba finali anao? Hana. Ndio maana Simba imesha robo finali hapa hapa. Hapa hapa. Sio kwa bahati mbaya. Ni ubora na madaraja ya wachezaji ambao wanakuja ndani ya Simba. Je, wanaweza kuivusha Simba kwenda finali? Au unaweza kumsifiaje mtu hapo sasa? Yaani kama wewe mafanikio kwako ni robo finali, uone kama ni msiba huo? Ni msiba. Sasa angalia wenzio. Angalia wenzio. Kibwana Shomari yuko akaletewa mtu ambaye ana uzoefu kuliko yeye, Juma Shabani Soja ya Bemba. Kafika finali na amefika nusu finali na robo finali. Wewe mwenyewe kufika akakaa benchi. Unaelewa ninachosema? Wote hao ligi ambayo umetoka ina exposure gani? Na ndio moja kuona kina Nixon hawa wanashindwa kumuofa kocha Gamondi kile ambacho anacho nani? Shadrack Isaac Boka. Sio kwa bahati mbaya, level. Umemletea nani? Umemletea nani she? Si ndio? Umemletea nani? Na ndio maana Yanga safari ukiangalia kwenye eneo la katikati hawahangaiki kwa sababu gani? Wana mabeki kwenye level ya Afrika. Level ya Afrika ni kufika finali mashindano ya kafu, sio robo finali. Yanga simefika finali mashindano ya level ya kafu, mashindano ya kafu, si ndio? Sasa unaendaje kutafuta beki mwingine ambaye hajafika eneo lile?
Bwana anasema kazini kwake kuna kazi baada ya kuja Kouassi Yao, na hata tunaona tunashuhudia Kouassi Yao kuna muda hayupo kwenye mechi na bado Kibwana hapati nafasi.
Kibwana Shomari yale maisha ameyataka ye mwenyewe. Ukijitabiria matatizo utapata matatizo. Yaani ukisema bwana sisi ugonjwa wetu ni kifafa, mtaanguka kweli. Ndio ambacho amekitaka nani? Kibwana Shomari. Unakiri kwamba kazini kwako kuna kazi afu utake kufanya kazi. Wategemea nini? Nenda kanue nguo za wenzako kule kambini. Ndicho anachokifanya kwa hivi sasa. Anacheza? Hachezi. Yaani inapofika wakati mpaka kocha hata kumfikia Dennis Nkane, maana wewe mwenye nafasi sahihi halisi huna jipya chini ya jua. Kazini kwake kuna kazi na ameshindwa kufanya kazi. Maana yake nini? Inawezekana mlize Victown huko. Hatujui. Hachezi. Watu wanambana, hakuna. Hana namba.
Nimeona watu wanaweza kusema oh, kimekwenda unamwachiaje mchezaji ambaye unaona kabisa na atulia amalize mkataba wetu pale, timu ambayo itakayofika hela imchukue. Kuna mchezaji ambaye anaacha tu from nowhere? Hakunaga. Labda ndio za vichochoroni huko. Lakini watu kabisa mmekubaliana kabisa hivi. Unamwachaje mchezaji ambaye ana mkataba? Nimeanza kusikia maneno Kibwana Shomari aachwe, aachwe, anaachajwe na mkataba. Timu ambayo itafika ofa, kwa sababu Yanga inafanya biashara, itakayofika ofa ya kuja kumchukua Kibwana Shomari ije mchukue. Kazi ni kwake, kuna kazi ameshindwa kufanya kazi. Ni mlinzi huko Avic Town.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.